Ya Geita Gold na kushuhudia Simba ikitoa kipigo cha mabao 5-0. Nasibu Mkomwa yupo Mwanza pale, hapa anaelezea zaidi.
Inaweza isiwe rahisi kuamini kile ambacho kimetokea hii leo hapa kwenye uwanja wa CCM Kirumba Mwanza, Geita Gold wakikubali kichapo cha mabao 5-0 dhidi ya kikosi cha Simba Sports Club, mchezo ambao umepigwa siku ya leo hapa kwenye dimba la CCM Kirumba. Simba Sports Club wakionyesha kiwango bora kwenye mchezo wa hii leo dhidi ya Geita Gold ambaye pia ilikuwa inamkosa mchezaji wake muhimu Saido Ntibazonkiza kupitia kwa John Raphael Bocco, Pape Ousmane Sakho ambaye amefunga mabao mawili, Clatous Chota Chama pamoja na Kibu Denis leo walitumika kama ngazi ya kuhakikisha wanalididimiza jahazi la kikosi cha Geita Gold. Baada ya dakika 90 kukamilika, kocha mkuu wa kikosi cha Geita Gold Fred Felix Minziro amesema kilichopelekea hii leo timu yake kupoteza kwa idadi kubwa ya mabao ni namna ambavyo wachezaji wake wameshindwa kufuata kile ambacho amekielekeza, kitendo ambacho kimepelekea kusema hata hajui nini ambacho wachezaji wake walikuwa wanakifanya uwanjani.
Tumekuwa wepesi mno kwa siku ya leo, ndio maana kwamba sijui tupata kitu gani, kwa sababu nadhani Simba ametawala katika idara zote, ametawala Simba. Nadhani umeona kwenye kiungo wanafanya wanavyotaka. Hatukuwa kwenye ubora wetu, timu kwa ujumla hatukuperform kama vile Geita Gold ambavyo imezoeleka. Sasa kilichopata leo wachezaji wangu sijui ni kitu gani, lakini nisema performance imekuwa chini, umakini umekuwa chini sana kwenye kuattack, umakini umekuwa chini kwenye kudefend. Tactical discipline, nidhamu ya mchezo ndani ya uwanja, mchezaji mmoja mmoja haiko nzuri. Nidhamu ya mchezo it means mchezaji mmoja mmoja kwenye eneo lake hakulitendea haki mchezaji mmoja mmoja, na unapokuwa timu ikicheza namna hiyo, kama mchezo kama timu lazima mtapoteza mchezo, kuanzia golini, defenders, midfielder mpaka kumaliza finishing, timu hatukuwa kwenye ubora wetu.
Kwa upande wa Simba Sports Club kupitia kocha wake mkuu Juma Ramadhani Mgunda amesema kile ambacho kimefanyika hii leo kwenye uwanja wa CCM Kirumba ni jitihada pia za wachezaji wake kujituma kuipambania Simba pamoja na mbinu bora ambazo ameingia nazo hii leo.
Chama na mchango mkubwa, na kila mpira, kila mchezo una game plan yake. Inaweza kawa ni game plan yangu kumwachia full Chama kucheza, ikawa sasa ni game plan yangu. Unaweza kupata tabu kwa sababu ni wewe. Sasa ukija kwa mawazo yako mwenyewe utapata tabu, lakini ninachoshukuru ni kwamba kila mchezaji anatimiza wajibu wake na alhamdulillah tumepata matokeo. Na washukuru wachezaji wangu kwa kazi kubwa aliyofanya ya kupata haya matokeo. Nafikiri jana tulikuwa kwenye press pamoja pale, niliwaambia kwamba hakuna mechi rahisi, hakuna mechi nyepesi, mechi zote ni ngumu na sisi tuko kwenye race ya kushindana. Kwa hiyo kubwa ni kwamba kila mechi kwetu sisi tutaipa umuhimu wa kipekee. Nashukuru wachezaji wangu, nashukuru fans wetu walio kuja kutusupport kwa kupata haya matokeo. Hii imeshakwisha, tunajipanga na mchezo ujao.
Ukiachana na mchezo wa leo, Simba wana mchezo mwingine dhidi ya Kagera Sugar kwenye dimba la Kaitaba pale Kagera, mchezo ambao utapigwa tarehe 21 ya mwezi huu Disemba. Lakini ukiachana na mchezo huo, pia Simba itarejea hapa CCM Kirumba kuja kupambana na KMC ambao wametumia sababu za kikanuni kuchagua CCM Kirumba kama uwanja wao wa nyumbani kwenye mchezo wao dhidi ya Simba Sports Club. Kutoka hapa CCM Kirumba, Mwanza, Mr. Reporter Nasibu Mkomwa.
Nasibu Mkomwa kutoka Mwanza kwa taarifa hiyo. Tukirejea Dar es Salaam leo, chama cha soka mkoa wa Dar es
Club, mchezo ambao umepigwa siku ya leo hapa kwenye dimba la CCM Kirumba, Simba Sports Club wakionyesha kiwango bora kwenye mchezo wa hii leo dhidi ya Geita Gold ambaye pia ilikuwa inamkosa mchezaji wake muhimu Saido Ntibazonkiza kupitia kwa John Raphael Bocco, Pape Ousmane Sakho ambaye amefunga mabao mawili, Clatous Chota Chama pamoja na Kibu Denis hii leo walitumika kama ngazi ya kuhakikisha wanalididimiza jahazi la kikosi cha Geita Gold. Baada ya dakika 90 kukamilika, kocha mkuu wa kikosi cha Geita Gold Fred Felix Minziro amesema kilichopelekea hii leo timu yake kupoteza kwa idadi kubwa ya mabao ni namna ambavyo wachezaji wake wameshindwa kufuata kile ambacho amekielekeza, kitendo ambacho kimepelekea kusema hata hajui nini ambacho wachezaji wake walikuwa wanakifanya uwanjani.
Tumekuwa wepesi mno kwa siku ya leo, ndio maana kwamba sijui tupata kitu gani, kwa sababu nadhani Simba ametawala katika idara zote, ametawala Simba. Nadhani umeona kwenye kiungo wanafanya wanavyotaka. Hatukuwa kwenye ubora wetu, timu kwa ujumla hatukuperform kama vile Geita Gold ambavyo imezoeleka. Sasa kilichopata leo wachezaji wangu sijui ni kitu gani, lakini nisema performance imekuwa chini, umakini umekuwa chini sana kwenye kuattack, umakini umekuwa chini kwenye kudefend. Tactical discipline, nidhamu ya mchezo ndani ya uwanja, mchezaji mmoja mmoja haiko nzuri. Nidhamu ya mchezo it means mchezaji mmoja mmoja kwenye eneo lake hakulitendea haki mchezaji mmoja mmoja, na unapokuwa timu ikicheza namna hiyo, kama mchezo kama timu lazima mtapoteza mchezo, kuanzia golini, defenders, midfielder mpaka kumaliza finishing, timu hatukuwa kwenye ubora wetu.
Kwa upande wa Simba Sports Club kupitia kocha wake mkuu Juma Ramadhani Mgunda Amesema kile ambacho kimefanyika hii leo kwenye uwanja wa CCM Kirumba ni jitihada pia za wachezaji wake kujituma kuipambania Simba pamoja na mbinu bora ambazo ameingia nazo hii leo.
Chama na mchango mkubwa na kila mpira, kila mchezo una game plan yake. Inaweza kawa ni game plan yangu kumwachia full Chama kucheza, ikawa sasa ni game plan yangu. Wewe unaweza kupata tabu kwa sababu ni wewe. Sasa ukija kwa mawazo yako wewe mwenyewe utapata tabu, lakini ninachoshukuru ni kwamba kila mchezaji anatimiza wajibu wake na alhamdulillah tumepata matokeo. Na washukuru wachezaji wangu kwa kazi kubwa aliyofanya ya kupata haya matokeo. Nafikiri jana tulikuwa kwenye press pamoja pale, niliwaambia kwamba hakuna mechi rahisi, hakuna mechi nyepesi. Mechi zote ni ngumu na sisi tuko kwenye race ya kushindana. Kwa hiyo kubwa ni kwamba kila mechi kwetu sisi tutaipa umuhimu wa kipekee. Nashukuru wachezaji wangu, nashukuru fans wetu walio kuja kutusupport kwa kupata haya matokeo. Hii imeshakwisha, tunajipanga na mchezo ujao.
Ukiachana na mchezo wa leo, Simba wana mchezo mwingine dhidi ya Kagera Sugar kwenye dimba la Kaitaba pale Kagera, mchezo ambao utapigwa tarehe 21 ya mwezi huu Disemba. Lakini ukiachana na mchezo huo, pia Simba itarejea hapa CCM Kirumba kuja kupambana na KMC ambao wametumia sababu za kikanuni kuchagua CCM Kirumba kama uwanja wao wa nyumbani kwenye mchezo wao dhidi ya Simba Sports Club. Kutoka hapa CCM Kirumba, Mwanza, Mr. Reporter Nasibu Mkomwa.
Nasibu Mkomwa kutoka Mwanza kwa taarifa hiyo.
Club, mchezo ambao umepigwa siku ya leo hapa kwenye dimba la CCM Kirumba, Simba Sports Club wakionyesha kiwango bora kwenye mchezo wa hii leo dhidi ya Geita Gold ambaye pia ilikuwa inamkosa mchezaji wake muhimu Saido Ntibazonkiza kupitia kwa John Raphael Bocco, Pape Ousmane Sakho ambaye amefunga mabao mawili, Clatous Chota Chama pamoja na Kibu Denis hii leo walitumika kama ngazi ya kuhakikisha wanalididimiza jahazi la kikosi cha Geita Gold.
Tukirejea Dar es Salaam leo, chama cha soka mkoa wa Dar es
Baada ya dakika 90 kukamilika, kocha mkuu wa kikosi cha Geita Gold Freddy Felix Minziro amesema kilichopelekea hii leo timu yake kupoteza kwa idadi kubwa ya mabao ni namna ambavyo wachezaji wake wameshindwa kufuata kile ambacho amekielekeza, kitendo ambacho kimepelekea kusema hata hajui nini ambacho wachezaji wake walikuwa wanakifanya uwanjani.
Tumekuwa wepesi mno kwa siku ya leo. Ndio maana kwamba sijui tupata kitu gani, kwa sababu nadhani Simba ametawala katika idara zote, ametawala Simba. Nadhani umeona kwenye kiungo wanafanya wanavyotaka. Hatukuwa kwenye ubora wetu. Timu kwa ujumla hatukuperform kama vile Geita Gold ambavyo imezoeleka. Sasa kilichopata leo wachezaji wangu sijui ni kitu gani, lakini nisema performance imekuwa chini, umakini umekuwa chini sana kwenye kuattack, umakini umekuwa chini kwenye kudefend. Tactical discipline, nidhamu ya mchezo ndani ya uwanja, mchezaji mmoja mmoja haiko nzuri. Nidhamu ya mchezo it means mchezaji mmoja mmoja kwenye eneo lake hakulitendea haki mchezaji mmoja mmoja. Na unapokuwa timu ikicheza namna hiyo, kama mchezo kama timu lazima mtapoteza mchezo. Kuanzia golini, defenders, midfielder mpaka kumaliza finishing, timu hatukuwa kwenye ubora wetu.
Kwa upande wa Simba Sports Club kupitia kocha wake mkuu Juma Ramadhani Mgunda amesema kile ambacho kimefanyika hii leo kwenye uwanja wa CCM Kirumba ni jitihada pia za wachezaji wake kujituma kuipambania Simba pamoja.